Yes, basi tunaendelea na ENEWZ ya EastAfricaTV. Mr. Kesho miongoni mwa vijana wazuri na waimbaji wazuri. Awali watu walimtambua kama msanii kutoka Kenya, kumbe ni Mtanzania, ila alikuwa anafanya kazi na lebo ambayo of course makao yake makuu ilikuwa ni Kenya. Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV kwa mara ya kwanza anazungumza kuhusu kuondoka Kenya na kurudi Tanzania. Anasema palikuwa pana figisu figisu kati yake na watu ambao walikuwa wanafanya nao kazi Kenya, ndio maana ilibidi aondoke kule na akarudi Tanzania.
Yeah.
Alivyorudi Tanzania alianza kusimamiwa na Shabani Mchomvu ambao of course ni Baby Daddy wa Linah, ambaye pia kwa sasa anamsimamia Linah kimuziki, ila baada ya rekodi moja, baada ya kolabo moja chini ya Shabani Mchomvu aliondoka kwenye lebo hiyo.
Na Linah. Yes, na kitu ambacho tunaambiwa kwamba kilichomuondoa kwenye lebo hiyo ni ukaribu wake pamoja na Linah. Kulikuwa kuna tetesi kwamba inawezekana kwamba anatoka kimapenzi na Linah. So boyfriend wa Linah ambaye ndio manager na ndio alikuwa anamsimamia pia Mr. Kesho akaona kwani kitu gani bwana? Design kama sogea hivi. So leo pia tuko na Mr. Kesho akiwa anazungumzia hiyo issue.
Ni mipango tu kwa sababu sasa hivi siko na management tena, you know what I'm saying? Iliisha, tulikuwa na mkataba wa mwaka mmoja, mwaka ulikuwa umeisha tayari na tukuweza kurenew mkataba. Kwa hiyo nowadays niko mwenyewe, niko kwa timu yangu ya zamani Final Music, tunafanya kazi and then mtu kama yuko tayari kuinvest nini, niko tayari kwa hilo, anakuja tunapanga mipango and then mingoma inatoka sababu kuna ngoma nyingi.
Watu wamekufahamu sana kipindi ukiwa Kenya. Ulikuwa na management kubwa Kenya na msanii mkubwa Mr Nice, eh?
Yeah.
Kwenye management moja. Watu wanataka kufahamu kwamba ilikuwaje ukaachana na ile management ya Kenya.
Kulikuwa kuna figisu kwa sababu sisi wabongo, mimi kwanza nasemaga si kama tuna laana. Kuna mtu mmoja alikuwa katika ile management and then ilikuwa ni muda kidogo, ilikuwa like 2010 na ngapi hivi na 13 kwenda na 14 ndo mkataba wetu uliisha, ila nilikuwa na mkataba mdogo sana ule na ukaisha, and then baadaye nika struggle nikaja nikasimama tena mwenyewe.
Ndio maana ukaribu wako na Linah ukasababisha ukanyimwa mkataba wa pili kwenye management ambayo imeisha.
Hapana, hapana, itakuwa ni mipango yao tu wenyewe, lakini
Nasikia kwamba ulizidi sana kuwa karibu na baby daddy. Meneja anakusimamia alafu wewe unakuwa karibu sana na mke wake. Imekuwaje lakini?
hapana, mimi nakataa hiyo.
Wewe na Linah kuna nini kilikuwa kinaendelea?
Linah ni mshikaji na project naye nyingi sana. I think zinakuja nyingi tena mbele.
Kwa nini mlikuwa karibu sana kuliko kaka meneja?
Kwa sababu ya kazi, mimi ni msanii, Linah pia ni mwanamuziki, so ukaribu wetu ni kwa sababu ya muziki umetukutanisha, you see?
Ukasahau kwamba kuna meneja.
No, meneja yuko na pati yake and then mimi niko na pati yangu.
Sababu iliyopelekea wewe kuondoka pale ni nini?
Mimi nahisi ni ubora wangu wa muziki. Mimi naamini mtu ukiwa na talent kubwa unapata kazi sana kusapotiwa na watu, kwa sababu mtu akiweka fedha yake anaamini, anaona one day huyu jamaa akishakuwa nyota mkubwa nitakuwa sina changu, like
Atachukua mke wangu.
no, hawezi kuwaza, labda anawaza huko. Mimi siwazaki kwanza hiyo mke nini, mimi naona we are family, so tufanye kazi nini nini tuvuke. Na mimi malengo yangu ni kurudisha hela ya mtu, sitaki malengo yale ya bra bra nini nini nini. It's like
Upendo dhati na stahili, together we can make family. Tegua kitendawili, my darling, twende wote mbugani, tuzunguke nyumbani Tanzania. We utaniua, I'm in love with you. Nina wivu na walimwengu, sitochoka kusubiri, utegue kitendawili,